Kwa majina mimi naitwa Michael Msokwa, ni askari wa wanyamapori kutoka kikosi dhidi ya ujangili Arusha. Tulipopata taarifa za awali kutoka kwa wananchi kwamba tembo ameonekana maeneo ya Njiro Block D na ameingia kwenye msitu wa maeneo ya Masista, tulilazimika kufika eneo la tukio na kwenda kucheki, lakini kilichotokea tukiwa tuko maeneo hayo, tembo aliua mtu mmoja ndani ya msitu huo, na sisi baada kama muda wa saa 1:30 ilikuwa majira saa 8:30 tulifanikiwa kumuua tembo huyo, na baada ya hapo tuliendelea na uchunguzi ndani ya hicho kimsitu na kufanya doria zetu za kawaida, na kilichotokea ni kwamba mpaka sasa hakuna tembo yoyote ambaye yuko maeneo hayo.
Kuna maneno yanasambazwa kwenye mitandao, message zinasema kuna tembo mwingine. Wewe umeyaona?
Hayo maneno nipata kuyaona pia kwenye mtandao, lakini uhalisia, taarifa ambayo ni ya ukweli na ni ya kiuchunguzi zaidi ni kwamba hakuna tembo mwingine. Ni tembo huyo mmoja aliyefika maeneo hayo na ndo tuliyemuua baada ya kuua mtu, na hususan baada ya kuona anaonyesha taharuki na angeweza kusababisha madhara zaidi kwa binadamu.
Kuna milio wanadai inasikika kule kwenye yale maeneo, wanasema kwamba ni milio ya tembo.
Sisi tumefuatilia kuhusiana na hiyo milio ambayo walikuwa wakiisema, na kwa bahati nzuri usiku wa juzi tulikuwepo maeneo hayo, na hata hivi usiku wa kuamkia leo pia tulikuwepo maeneo hayo, baadhi ya askari wako. Sauti inayosikika ni milio ya mnyama mdogo sana anaitwa pimbi, ndio milio inayosikika maeneo hayo, kwa hakuna tembo mwingine. Sisi kama wataalamu wa Mamlaka ya Wanyamapori Tanzania TAWA, na ambao tunahusika na swala la udhibiti wa wanyamapori wakali na waharibifu, tunawaasa wananchi kwamba pindi wanavyoona kuna wanyamapori katika maeneo yao, kwanza, kitu cha kwanza wasiwasogelee, wasiwapige picha, na kikubwa zaidi ambacho wanatakiwa kifanye, wanatakiwa waepuke mikusanyiko isiyo ya lazima, na cha msingi wajitahidi tu kutoa taarifa kwenye mamlaka husika ili mamlaka husika tufike maeneo ya tukio na kuchukua hatua. Na pia pindi wako na mnyama na wamepiga simu, basi wazingatie maelekezo ya wataalamu ambao wanatoa maelekezo kuhusiana na wanyama husika waliovamia mazingira yao.
Kwa ufupi.